Wawe na mahaba na mshikamano, ili kiasi kwamba kesho na kesho kutwa ninyi mkiondoka kama wazazi waendelee kushikamana. UMIMI katika malezi ni janga la familia na la jamii, ndio hotuba yetu ya leo. Ayuha alahibba, ayuha almu'minun, ayuha alahibba, ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, inna tarbiyata sahihata labuda an takuna ala adlin baina alawladi wa adami alananiyati bainahum. Malezi yaliyo bora na yaliyokuwa sahihi lazima yawe kati ya hao watoto kuwe na uadilifu, kuwe na usawa, wa adamu alanania bainahum, na kusiwepo umimi kati yao. Msije mkalea watoto katika umimi, hii tabia ni mbaya. Ayuha alahibba, ayuha almu'minun, katika hadithi sahihi, hadithi ya Wahshi ibn Harbi, walikuja masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanashtakia shida ifuatayo. Shida yenyewe ilikuwa ni hii kwamba wao panapowekwa chakula wanakula sana lakini hawashibi. Wanakula sana lakini hawashibi. Solution ni nini ya Rasulullah? Ndio hoja yao yani. Sisi tunakula kila tushibi. Bwana Mtume Muhammad sasa aliwauliza swali lifuatalo, alisema fala'allakum taftariqun, ninyi labda mnafarikiana wakati wa kula, yani kila mmoja wakati wa kula anakula kivyake. Akasema ndiyo. Bwana Mtume Muhammad sasa akawaambia la faitamiu ala taamikum, kusanyikeni pamoja kwenye chakula chenu. Yani kama chakula kimeshapikwa pamoja, yani kuleni chakula chenu pamoja. Hii hatua ya kwanza, maelekezo ya kwanza. Na maelekezo ya pili, wadhkuru sma Allahi alayhi, wakati mnataka kula tajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na mkifanya hivyo yubaraku lakum fi taamikum, mtabarikiwa katika hicho chakula chenu. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia kama mnakula na hamshibi, mambo mawili tu. La kwanza, ninyi mnakula kivyake vyake, kila mmoja tofauti tofauti, na la pili, inawezekana hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mnapotaka kula, kuleni pamoja na kisha semeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hii hadithi ni sahihi, ipo katika vitabu vya hadithi sahihi. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yurabbi ashaba, Bwana Mtume sallallahu alikuwa akiwalea masahaba zake ala tahabubi wa taalufi wal ijtimai wa hifdhi ni'ami. Bwana Mtume sallallahu kwenye hadithi hii mafunzo tunapata, alikuwa yeye anapenda mno kwamba Waislamu na familia ziwe na mapenzi ya kupendana na wawe kitu kimoja na kuhifadhi neema zao ziwe pamoja. Hili kuna baadhi ya wenzetu wamelielewa. Kuna baadhi ya wenzetu wamelielewa. Vyakula wanakula pamoja, wanaishi pamoja, biashara zao, kazi zao zinafanana, wanakuwa tayari kuelekeza watoto wao. Na ikitokea mmoja kati ya watoto wao anataka kuoa, haendi mbali, anaangalia pale pale, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, mtoto, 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 mtoto. Maana yake nini? Maana yake kile kichache kitakachokuwa kinapatikaniwa katika familia bado kinagawika mule mule, katika koo ule ule. Haya wameyachukua katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha alhadithi yukhbiru Wahshi ibn Harbi radiyallahu anhu anna ashaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba masahaba wa Mtume qalu, walisema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna naakulu kathiran Au nashku qillata taami, sio twala sana au tushtakia kwamba chakula chenyewe kichache, wala nashba, hatushibi, wala yatahaqaqu lana ashab, shibe haipatikaniwi. Faqala lahum nabii sallam, Mtume akaambia, falalakum taakuluna mutafarriqin, huenda nyie mwala tofauti tofauti, kila mmoja ala sehemu yake. Akawaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kula basi kuleni pamoja, fajtamiu ala taamikum wakuluhu jamian ghaira mutafarriqin, kuleni kwa pamoja, sio kila mmoja na sahani yake. Na ndio maana kwenye hadithi nyingine, chakula kinapowekwa baraka inakuwa pale juu ya chakula, na miongoni mwa suna za kula chakula kile, kila mmoja anakula upande wake, huyu atakula upande huu, upande huu, upande huu, kiasi kwamba ile baraka kadri inavyokuwa mnavyoendelea kukaribia pate katikati na kukutana, ile baraka inatawanyika kwa nyote kwa pamoja. Haya ndiyo maelekezo na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini lingine, kama mzazi ukiwa unakula na watoto wako, kuna kitu utakachokigutua makosa ya ulaji kwa watoto wako yatakusaidia katika kuwafundisha. Mnakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye chakula fulani alikuwa anakula, mtoto alikuwa anakula, mkono wake ulikuwa anakula tofauti tofauti. Nini alifanya kama Mtume sama? Alimuelekeza mtoto wake jinsi ya kula, samillaha akul mimma yalika. Hivyo ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtaje Mwenyezi Mungu, kula chakula kilichoko mbele yako, wala mkono wako usio unazagaazagaa kwenye sahani zile. Sasa leo watoto, yule anakula kule, anakula kule, anakula kule, anachojifundisha ni uchoyo. Na ikitokea mtoto huyu kaenda kwa dada yako, kwa shangazi yako, kwa nani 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 kule, wakawa na tabia ya kula chakula cha kwa pamoja, yeye mtoto huyu atakuwa na uchoyo, ataona kwamba mimi sishibi chakula hiki. Sasa nani katengeneza tabia hiyo? Ni wewe umetengeneza tabia hii kwa mtoto wako. Si hivyo tu, bali atakuwa na tabia ya kuchagua chakula. Sasa kula nao watoto wako, wafundishe kula pamoja. Hili inajumlisha, inafundisha kuwa na mshikamano, kuwa na kitu kimoja. Rubasailu yasal, huenda kuna muulizaji huko anauliza, kaifa taqulu fi qawlihi ta'ala, vipi unatuambia shekhe kwenye ile kauli ya Allah iliyo ndani mwa surati Nur, laisa alaikum junahun an taakulu ashtatan au taakulu jamia. Aya hii vipi? Ahlul ilmi wamesema kwenye aya hii inatufidisha kwamba hakuna ubaya, kwamba unaweza ikitokea dharura kila mmoja anaweza akala kwake, lakini njia iliyo mzuri kwamba ni vyema mkae sehemu moja mule kwa pamoja. Wamesema aya hiyo famahamulun ala rukhsa, aya hiyo inabebwa katika mazingira kwamba wameruhusiwa, au dafa lilharaji, au hakuna ubaya ala shakhsi, kwa mtu idha kana wahda, pindipo akiwa yuko peke yake anaweza akala, sio lazima mpaka asubiri wote waje wajumuike katika chakula. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nimesema kwamba malezi yaliyo sahihi lazima yawe ya uadilifu kati ya watoto. Nimependa hadithi nyingine ya kumalizia hotuba yetu ya leo ni kwamba Sahabiyu Jalil Nu'man bin Bashir anasema siku miongoni mwa siku baba yake alitoa sadaka, alikuwa na watoto wengi, alitoa sadaka kumpa mmoja katika watoto. Mama yao kwa maana Ummu Amra bin Rawaha akasema hivi, la arla hatta tushihidu Rasulallah, misiridhii kitendo hiki mpaka kwanza twende mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fantalaqa abi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda baba yangu pamoja na mama mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyushhidahu ala sadaqati, ili akapate kushuhudia ile sadaka ambayo mimi tu amenipa. Walipokwenda, faqala lahu Rasulullah sallam, Bwana Mtume sallam akasema kumwambia sahabi jalil, alimwambiaje? Afaalta hadha biwaladika kullihim, haya umeyafanya kwa watoto wako wote? Hichi kitendo cha kumpa sadaka huyu mmoja na wale wengine pia na wenyewe umewapa sadaka kama hii? Ndio swali la Mtume sallam. Sahabi jalil akasema la, Hapana. Qal, akasema Mtume salama, ittaqullaha, mcheni Allah, waadilu fi auladikum, kuweni waadilifu kwa watoto wenu. Farajaa abi, baba akarudi, faradda tilka sadaka, akaichukua ile sadaka ambayo alinipa mimi tu. Watukufu wa Islam, nini tunajifunza? Tunachojifunza hapa, watoto wetu lazima tuwalinganishe katika sadaka, lakini tunachokifanya tukifanye kwa wao ushirikiano wa pamoja, ili kuondoa hasadi kati yao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama hatukuwalea watoto wetu katika utaratibu huu wa mahaba na kupendana na kuwa kitu kimoja, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ndo kile tunachokiona, umimi anaanza kuzoea mtoto ndani ya familia, anakuwa nao, hatimaye anapofika kwenye taasisi za umma anaendelea kuwa na umimi vile vile kama aliyolelewa nao. Anakuwa hana uchungu wa jamii nyingine, yeye maslahi yake ni yake.